Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV, for me and you.
Yes, my great fans, good afternoon, good morning, good evening. God is good all the time. Wacha niangalia mic. Msikuwe hamunisikizi guys. Yes, sai guys ni kuraukia job. Kama vile niliwaambia I'm back, ni kupiga job, kusaidia watu huku kwa street. Niliwaambia huku mambo inakuanga chafu chafu. Inakuwa kazi yetu ni kukuja na kuosa, si ndio? So guys, vile mnaniona hapa, hapa ni pale tulikuwa jana. I think jana tulikuwa in this place eh. So Charles amenitumia location akaniambia nataka tupatane hapa kwa sababu lazima tujue kwenye Jomba yuko, lazima tujue kwenye nani kwenye Jomba yuko. Na vile alisema kama tunataka kusaidika na kama tunataka kusaidia Jomba lazima tufike wapi? Tufike hapa asubuhi na mapema. Na mimi mkiangalia guys, nimefika hapa I think ni kitu saa 7 saa 8 hapo. Nimechelewa kidogo, kumekuwa na kajam pale nikikuja, but things are okay guys. Nataka tuwe tumtafute, tumtrace. Juu ameniambia nikikuja hapa karibu na hizi mang'ombe nitamuona, kwa sababu wale vijana nimesikia hii ndio inakuanga mtaa yao, na lazima tutaweza kushika wale tuliweza kushika. Sasa tuko na wawili, wale wengine walihepa, na hao ndio walikuwa na information. Kwanza huyu mwenye alikuwa anatengeneza hao vijana, huyo kuna kitu anajua yenye sisi hatujui. So guys, ile kitu mimi nataka tufanye kitu inaitangwa uchunguzi, tuweze kujua Jomba yuko wapi. Kuna haja Jomba ateseke, ateswe kwa sababu ya pawa zake, si ni kweli? So I think guys, mimi nita ambia director tuingie hivi. Nimeona ng'ombe zimeenda, Charles alikuwa ameniambia ako hapo. Sijui kama nitamuona huko ama itakuwa namna gani, but I'm hoping nitaweza kumuona, si ndio? Let me check, let me check guys. Acha nione kama nitaweza kufuata hiyo location. Yeah, so mambo yote lazima itakuwa safi sana, lazima itakuwa nini? Safi sana, safi sana, si ndio? Yes man. So guys, make sure you subscribe, like, share, comment. As we wind up, tuone kama mambo itakuwa best ama mambo itakuwa namna gani, si ndio? Yeah. So let me see. Yes guys. Yes guys. Wow. Yes guys. Oh, I think ndiye ule. Ndiye ule Charles. Si nimewambia guys alikuwa within. Kama ndiye ule. Si ndiye ule director? We. Lazima tujue hao vijana walipotelea wapi. Hatuwezi kubali vijana waende hivyo. Si ndio? Yes. So guys, tutatuone venye mambo itakuwa, si ndio? Yes. Tuone venye mambo itakuwa. Yes guys. Lazima tujue everything, kila kitu. Wow. Aya, Mr. Charles. Hii, hawa waganga wanajifichanga huku. Eh? Guy. Nyasi huku hata huwezi waona. My brother.
Kuonea huko, nakuonea huko.
Mimi hata venye umenitumia hiyo location.
Na ukaniambia uko karibu na mang'ombe. Nilikuwa macho bwana.
Nimekuzoom nikaona uko huko.
Niaje? Good afternoon. Ni Nyang'awi. Yes.
Hizi unazijua? Hizi nakumulika nazo. Nakuangalia ukiwa huko.
We. Hey.
Oh, ananileta huko kichaka, si unaona hata ukizoom huko unaona watu huko.
Oh, sasa hii ni ya kuzoom eh?
Angalia wale wako huko. Wale watu wako huko na nini?
We. By the way. Hii unawaona vizuri sana. We.
Sasa nataka na wale watu walihepa.
Hizi ni za kazi sasa.
Hiyo ni za kazi. Wale watu walihepa sasa.
Hii.
Hii nyang'au ndio nataka inionyeshe. Nimekuja kuwatafuta hapa.
By the way. Wow. That's good. Aha.
Yeah. Otherwise
Na hao walihepa ni kama walikuwa na information mingi sana.
sana sana sana.
Ndio nimeona bana. Thank you so, so much. Acha nizime hii. Iache kusumbua. Iache kusumbua.
Yeah.
Yes man.
Mimi niko poa.
Aha.
So huyu jamaa ameniambia ni hizi maeneo. Sema kwanza ufike. Nimeangalia angalia.
Okay.
Zoom zoom naona watu huko, kuna watu wanapita pita kule.
Okay.
Na hizi mashamba za
Acha nikuweke hii. Aha.
Hizi ni mashamba bado wanalima lima huku. Ndio nimechungulia chungulia sijaona huyo jamaa vizuri.
Okay. Haina waka kweli? Okay, iko sawa. Acha nikuweke vizuri.
Sawa.
That's very bad man. Hao majamaa inafaa tuwashike ndio tuweze kujua the way forward. Ama ni aje?
So kijana, amka amka amka. Keti keti keti. Keti chini.
Na uongee kama Kameme FM we kijana. Unasikia?
Sawa, hakuna shida hapana.
Ongea kile kitu unajua.
Sawa.
Huyu ni ule kijana alikuja pale ule.
Namuona mwenye alijifanya anajuana na hao.
Na huyu niliona akonomo kidogo. Nikaona tubebe huyu, ule mwingine akona uwazimu mingi sana.
Okay.
Bado ni kama hajarudi sawa.
Bado wameharibiwa kichwa.
So huyu unajua ule alikuja akasema ule alihepa ni rafiki yake. So nimeona tutumie huyu kijana.
So huyu anajua ule jamaa alihepa.
Si hata alikuja, si alikuja hapo na akatuambia namjua.
Okay.
Na bado aliniambia namjua huko.
So unajua huyo?
Ni rafiki tu tulikuwa tunasoma naye shule pamoja.
Okay.
Si ati namjua ati hivyo sana lakini tulikuwa tunasoma naye
Wacha kusema mlikuwa mnasoma na hii nywele mara ya mwisho kwenda shule ilikuwa lini?
ni kitambo.
Na mbona unasema mlikuwa mnasoma na yeye? Sema mnaibaga na yeye. Unaona jamaa anatubeba kama sisi ni mafala.
Sema kazi yenye mnafanyanga. Eh?
Ana mkubwa, unajua ni aje?
Yeah?
Si
Unatubeba aje kama sisi ni mafala wa rika yako?
hapana, siwezi kubeba hivyo mkubwa.
You have to talk the truth.
Mimi naongea ukweli mkubwa.
Ongea ukweli.
Vile kulienda, acha nikuambie. Mimi hadi tulifanya kupatana nao kwa barabara. Kwa barabara walikuwa vijana sijui watatu wanne. Kwa vile tumeenda tu nao, nikashtukia huyo jamaa wamepiga jamaa, wameshika mzee fulani. Sijui nasikia sijui anaitwa sijui Jomba sijui Mafingumu sijui nini. Akaibiwa simu na wakamficha. Sasa huyo mzee ndiye aliibiwa simu na bado wakaenda na yeye wakamficha, unaona?
Nani akaibiwa simu? Walienda naye wapi?
Sasa hapo sasa ndio siwezi kuambia.
Wewe na mlikuwa nao pamoja na hujui mahali walimpeleka na mlikuwa na wao.
Tulipatana nao kwa barabara mkubwa, unaona?
Kwa barabara wapi?
Na hapa mkubwa, acha nikuambie.
Lazima uongee ukweli.
Tulipatana nao kwa barabara hivyo vile tumeenda tu hivyo.
So ukasikia walikuwa na mafi ngumu. Na mbona jana hakusema hivyo? Saidi wanasema.
Nilikuwa na uoga kidogo mkubwa.
So ulisikia walienda na mzee.
Nilisikia neno la mzee.
Mzee anaitwa nani?
Mzee sijui kama hiyo ndio jina yake. Nilisikia Jomba sijui Mafingumu sijui nini.
Na walikuwa wametumwa, ulikisikia walikuwa wametumwa na nani? Kama unasema kila kitu ni kusikia ulisikia.
Vile kulienda, mimi hadi sasa sijui mwenye alimetuma, unaona? Huyo kijana mwenye nilikuwa nawaambia jana namjua, huyo tu ndio najua, wengine ni kupatana tu hivi kwa barabara hivi namgotea hiyo design.
So we hebu tuelezee vizuri, mlipatana nao wakiwa na mzee ama mlipatana nao mkienda ku
Hapana. Tulipatana na wao hivyo vile tunaenda tu na barabara. Sijui kama, lakini kama wanajua mzee, kulingana na vile niliona. Nikawa najua mzee. Tulienda tu mara moja tu nikaona ameshikwa. Mimi kuona hiyo scene yote nikajipea shughuli.
Walipatana huyo mzee aje? Walikuwa wamempigia simu ama walipatana naye aje?
Hapana, walipatana naye kwa barabara. After kupatana naye kwa barabara nikaona mmoja amemshika kwa shingo, mwingine akaingia mfuko.
Alafu
Si wakachukua simu na huyo mzee wakaenda naye, mimi nikajipea shughuli. Mimi sikuwa ati kwa hiyo plan. Mimi nikujipata nilijipata mahali pa SY.
nini irudi ku happen baadaye? Juu rafiki yako tulimpata pale kama kichwa imeruka.
Huyo mzee nasikia ati anakuwa mtu wa kule hivyo wa kutumia zile miti shamba za huku hivyo Ukambani. Sasa hadi siwezi jua kama ni yeye alifanya hivyo ama ni watu wao.
Hiyo maneno yote ulijulia wapi?
Mimi hadi nikupewa nilipewa hiyo story yote.
Ha?
Hiyo story hadi nikupewa nilipewa after.
Nani alikupea hiyo story yote?
Ama mlio tu anashindana nao ni rumors tu hivyo unasikia.
So nani aliharibu vijana hao vijana, nini ilifanya wafanyiwe hivyo?
Nikidhani labda nijue hiyo story ya huyo mzee. Lakini siwezi kuambia ati sure bet ati ni hivyo. Juu mimi sikuwa hadi kwa hiyo scene.
Hiyo maneno ulisikia na nani? Unaweza tupeleka kwa mwenye ulisikia hiyo maneno akiitaja.
Aye, bado.
Juu unasema ni kusikia ulisikia. So hii kitu unasema ni kama uijui, ulisikia. So wewe kila kitu ni kusikia.
Hapana.
Mara mumepatana nao jamaa.
Hapana mkubwa.
Eh?
Tulipatana na wao vizuri sana. After kupatana na wao tukaenda tu hivyo na barabara hivyo polepole. Kumbe walikuwa wanatafuta huyo mzee. Ndio kidogo nikaona amemshika shingo kidogo, simu imeenda. Nikaona hivyo mimi nikajipea shughuli.
Mr. Charles.
Yeah.
Huyu kijana unajua najaribu kumrelate na kijana fulani hapa naangalia kwa TV yangu. Tushaipatana na wewe tena?
Eh, eh.
Eh? Wapi?
Ni jana. Sidhani kama tumepatana tena mkubwa.
So ile kitu nafikiria my brother, hawa vijana kuna vitu mingi sana wanajua zenye sisi hatuelewi. Na mimi nikiangalia hapa kuna kitu imekuwa ikifanyika huku yenye lazima tuchunguze. Unaona? Hebu nikuulize, hao vijana ni wapi wanaendaga sana? Ama ulikuwa unawaona area gani sana?
Hao vijana wanashindaga na hapa na ile ingine inakuwa na hapa hivyo juu.
So vyenye walihepa pale jana, sasa tutawapata wapi? That's the question.
Mkubwa siwezi kuwa specific lakini
Kwa sababu hao vijana lazima ikuwa wanajua kwenye Jomba yuko. Ama unaonaje?
Lazima juu sasa unajua huyu anatuelekeza vizuri, anatueleza vizuri. Yeye aliwaona wakimshika. Unaona? Na hivyo hata ndio aliniambia aliwaona wakimshika. Na wakaenda naye na nikamuuliza mbona yeye hajakuwa wazimu? Ha? Mbona wewe hujakuwa wazimu?
mimi sikuwa kwa hiyo plan yao. Na kama nikupatana tu tulipatana kwa barabara.
Lakini nyinyi mnapiganga watu geta huku usiku.
Lakini mnakuwa deal na wao.
Ongea ukweli.
Mimi ni reform kubwa. Ni reform kubwa.
Hii ni nini?
Ana kitu, hawezi kuwa na kitu sasa. Ni wewe wenye wamezoea kukaa hivi. Sasa unajua sasa hiyo nini wanaweka watu wamezoea kukaa hivi kama nini? Kama hizi zinaitangwa nini? Hizi senge hizi zi.
Hizi nakaa kama senge, kuna joto.
Ndio tu mdomo ameweka hapa kama nini?
Sasa nikuulize Charles, mimi naona the only thing we can do here ni kushika ule jamaa mmoja aliyopotea, because unapoteaje?
Huyo huyo jamaa ako na information.
Kumaanisha kuna kitu unajua.
Juu kama hao ndio walinini. Unajua ule mwingine wakiwa pamoja, huyo na huyu mwingine huyu nimeacha huko ndani.
Yes.
Ndio wanaweza tupe information.
Na lazima. So unajua kwenye wako unaweza tupeleka saa hii. Ni ukweli.
Mi mkubwa naweza kupeleka lakini uangalie pande yangu mimi usinipeleke na wao juu hadi mimi sikuwa hapo. Kujipata nilijipata mkubwa.
Sasa tutajuaje ulijipata? Ulijipata aje? Si
Ni ile tu ni marafiki lakini sasa tulipata tu na kwa barabara.
lakini si wewe ulikuwa. Si uliwaona wakifanya hiyo kitendo?
Na nikaenda mimi. Na mimi nikaenda nikaachana na wao.
Si tutajuaje ulienda? Ni wapi evidence ya yeye kuonyeshana ulienda mko pamoja?
Wao wenyewe wanajua vile walikuwa wamejipanga mkubwa. Mimi sikuwa hapo.
So,
So Charles, huyu jamaa nimesikia kuna pahali anasema na najaribu kumwangalia hapa na sioni kama Naona kama ni yeye nilipatana naye pahali fulani.
Wapi?
Naona ni kama tulimshika na DCI.
Wapi huko?
Huyu kijana huyu. Nikijaribu kumwangalia huyu.
Hiyo ni kitambo kidogo mkubwa.
Huyu.
Niliwacha hiyo maneno kitambo sana.
Kwa hivyo si mara ya kwanza.
Nilikuwa najaribu kuangalia hapa lakini nimekosa.
Ni kitambo.
Huyu kijana ni gaidi mbaya sana huyu.
Hapana mkubwa.
Hata inaweza kuwa anatuchezea.
Hapana mkubwa, siwezi kuchezea.
Na huku unataka kutupeleka ni pahali penye unajua tutawapata.
Hapo ndo wanashinda mara mingi.
Unaonaje my brother?
Amka. Twende huko. Tongozo, tuambie ni wapi? Jaribu kuhepa. Leo ni kupiga risasi ya mguu.
Siwezi potea mkubwa.
Sasa wewe unasema ulireform. Ulireform na wenye mko nao wanafanya ukora. Kwani kureform ni nini?
Tulipatana nao kwa barabara mkubwa. Hivyo vile nimewasalimia.
Huh?
Nilipatana nao kwa barabara, nikawasalimia. Na tulikuwa tunaenda njia moja. Njia moja hivyo kuendanisha. Mimi nikashtukia mzee ameshikwa, amenyang'anywa simu. Mimi kuona hivyo, mimi si nikajipea shughuli juu nilikuwa najua hapa ni kubaya sasa.
Huku si tutaanguka kwa mashimo wa mister.
Hapana, pale kuna njia.
Wapi?
Pale mbele.
Mwambie muokoke, hamtaki kuokoka.
Ni mkubwa, niko hiyo process.
Njia iko wapi hapa?
Pale mbele.
Sasa pale tunapita wapi huko?
Paka katikati.
Jana unasema umereform.
Mkubwa, mimi
Na unatembea tu na wakora.
Niache hiyo maneno mkubwa.
Wapi?
Hapa ni njia iko.
Unasema umereform na bado na wewe uko na wakora hapa kwa hapa.
Ni salamu.
Hiyo ni kureform ya aina gani hiyo?
Salamu tu niwasalimie sasa hivi watu tulikuwa tunajuana kitambo.
Mama, unakimbia unaenda, unataka kwenda wapi? Unataka kuhepa?
Hapana mkubwa. Siwezi potea mkubwa.
Wewe kijana, mbona unahepa?
Kijana na baba.
Wewe kijana anahepa unamjua?
Hapana.
Ha?
Hapana,
Sasa huku ni wapi unatuleta? Je, hapa iko wapi?
Bado sasa tukiruka mkubwa juu.
So huku umetuleta ni kuturukisha tu mitaro. Tunaruka na wewe. Yes.
Hai hai.
Unaona kama unatupeleka kijana.
Hii ndio njia peke yake. Hii nyingine sidhani mtu anaweza pita.
Kwani huyu jamaa anatupeleka wapi?
Hapa ni wapi na unapita? Huh? Hoja huko.
Kama maji makubwa.
Hoja.
Hebu asiite jangu ta. Hebu angalia njia hapa, msiaguse kamera. Director.
Hapo kuna njia?
Hakuna. Ama wewe ni flamingo.
Flamingo tena.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV to the world. Senior Dave TV to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV to the world. Senior Dave TV to the world. Lift your head, let the joy run true.